Jua maana yake maneno haya,
Sikiliza vizuri Daudi, Yesu anasema kama ungejua maana yake maneno haya, sitaki nini?
nataka rehema wala si sadaka.
Mpe.
Anayo.
Wewe Daudi unampea Yesu rehema,
Rehema. Nini maana ya rehema?
ni kumtakia nini?
Nini?
Ni kumswalia nani?
Ah, nasikiza. Sasa unaniuliza ama unanieleza?
Nauliza, mpe maiki arudie tena.
Haya, anayo.
Nasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Daudi umejifanya chizi mapema, na mimi pia najifanya chizi tu mapema. Soma hiyo.
inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Sikiliza vizuri, nimekuambia tunaswalia Mtume Muhammad kumtakia rehema na amani kwa kazi aliyoifanya ili mimi nikapata Uislamu. Sasa namtakia rehema. Soma hiyo, fikiriza. Yesu unauliza kwamba atiwa Biblia imekataza mtu ambaye hayuko duniani kuombea rehema. Kwa kuwa Yesu yuko duniani, tusikilize naye anasema ombewe nini. Twende.
inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ehe. Safi. Mama mpe.
Anayo.
Yesu naye anasema anataka nini?
Rehema, watu warehemiane, kwani kuna shida gani hapo?
Yeye anataka nini?
Sisi ambao ni wanafunzi wake tumrehemiane.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Sikilize kwa makini.
Ndio.
Inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema.
Ehe. Safi. Mpe.
Anayo.
Nani anataka rehema?
Anasema anataka rehema.
Nani? Nani?
Mwokozi Masihi.
Nani huyo?
Nani? Si nimesema Mwokozi Masihi.
Nani? Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Yasho kwa lugha ya Kiebrania.
Na jina lake la wao wengine?
Anaitwa Yesu ama Isa kwa lugha yenu.
Safi. Kumbe huyo Yesu ambaye ni sijui ni Mesia wako anasema aombewe nini?
Mnamuita hivyo. Ndio? Anataka si ati aombewe wapi aombewe?
Sawa, anataka nini?
Unaongeza kwa nini?
Sawa, anataka nini?
Amesema anataka rehema.
Sasa wewe unamrehemu vipi?
Anataka rehema kwetu sisi.
Unamrehemu vipi?
Ndio hivi sasa.
Aha.
Anataka rehema kivipi? Sisi wenyewe wanafunzi wake. Si anazungumzia wanafunzi hapo.
Wewe ni mwanafunzi.
Ama watu walikuwa hapo, wale walikuwa hapo, sijui wale walikuwa hapo, anawaambia nataka rehema, sawa?
Hataki nini?
Mrehemiane nyinyi wenyewe, hata yeye mwenyewe.
Hataki. Rudia tena, rudia. Usianze ujanja kijana. Yaani mimi ujanja ndio nimekuambia mimi usinifananishe na hao unataka kunifananisha. Mimi niko kivyangu kabisa. Rudia tena.
Inasema lakini
Mimi nilikuambia Daudi, tena narudia. Siwezi kukaa kanisani alafu uje sasa hivi kuniletea ujanja. Ujanja una. Soma hiyo. Ndio.
kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema.
Safi. Mpe.
Anayo.
Nataka nini?
Anataka rehema.
Unamrehemuaje Yesu?
Kwani anasema ni yeye anataka rehema.
Hebu rudia tena.
Arudie tena.
Kiswahili mtihani kwako.
Nimekuambia unajifanya chizi, utaniona pia mimi ni chizi. Soma hiyo.
Inasema lakini
Ehe. Ehe.
kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka
Ndiyo. Mimi nataka, sikiliza, si anataka. Mimi nataka, mimi mpe, mpe, mpe.
nataka anayo.
Yesu anaripoti nini?
Anataka rehema wakati yako uhai.
Nini? Unamrehemu vipi?
Sasa subiri kidogo. Kidogo. Hapo alikuwa wapi akisema hivyo?
Sijui.
Hata mimi sijui. Sasa sikiza, Biblia akasema once mtu amekufa faili yake imefungwa, na tunaona ya kwamba hakuna mtu mmoja, ndio anakuelezea, ndio anatoa andiko.
Hebu andiko gani? Andiko gani? Andiko gani? Toa. Toa.
Hakuna mtu anaweza toa fidia kwa mtu ambaye tayari ameondoka duniani.
Ndio.
Zaburi 146 anzia aya ya 3 hadi ya 4.
Mpe mic. Wewe unakimbia Yesu ati Yesu hataki wewe. Mpe mic Daudi. Daudi, kabla nitoe hilo andiko, nilikuuliza Yesu yuko wapi?
Yumo mbinguni.
Ni kwa hivyo Yesu yuko wapi?
Yumo mbinguni.
Na tunasoma andiko Yesu akiwa mbinguni, anasema afanye nini?
Ati akiwa mbinguni, alikuwa hapa duniani akisema hivyo.
Na uliza saizi yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Lakini kabla hiyo akiwa mbinguni, anasema anataka nini?
Haya, wewe ambao unamswalia ama unamswalia ako wapi?
Taratibu kwanza, subiri.
Kidogo.
Taratibu.
Taratibu tunaenda.
Sikiliza, mimi nimekuuliza. Subiri kwanza Daudi.
Ndio.
Yaani ni mapema kutaka kunikimbia.
Siwezi kukimbia.
Ndio nauliza hivi, subiri, unikimbii.
Nikukimbie mimi kweli? Nikukimbie nini?
Rudia andiko sasa.
Arudia niko.
Kama unikimbii, rudia.
Inasema
12:7. Hapo uchomoki.
hapa tuko
Na umuoneshe Chalo kwa sababu naye Chalo kweli kule kanisani anawaambia toa ndugu, toa dada. Alafu anawaambia na hii sadaka ni ya Bwana Yesu.
Chalo, sikiliza, Yesu anasema hataki sadaka mahali. Soma hiyo.
Haya inasema,
Uandike kwa hiyo notebook yako. Fanya haraka.
lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Ndio. Safi. Ndio. Yeah.
nataka rehema, wala si sadaka.
Ndio. Hey. Mpe.
Naam.
Yesu anataka nini?
Anataka rehema. Kuna shida gani hapo?
Unamrehemu vipi?
Anataka rehema kivipi?
Ndio hivyo sasa.
Eh?
Ehe.
Anataka rehema kwa kina nani? Ni kwetu sisi, anatuambia anataka rehema.
Ndio, mnamrehemu vipi?
Sisi wenyewe tunarehemiana.
Wachana na nyinyi.
Ngoja hapo ukimbii si nini?
Hebu Daudi, tusiagi sana.
Hata tuwezi argue.
Na kuuliza, Yesu anasema mumuombee rahma ama anataka rehema?
Kwanza mimi sipendi argument. Sasa sikiza, anataka rehema.
Anataka nini Yesu? Unamrehemu vipi?
Anataka rehema kwa kina nani? Itoke kwa kina nani?
Haya, mpe huyo nikuoneshe kwa kina nani.
Haya. Na
Chukua maiki, unasemaje?
Oh, unasema anataka rehema kivipi?
Ndiyo nakuuliza.
Si ndio?
Ehe.
Anataka tufuate njia zake kwanza.
Sawa, wewe unafuata njia yake.
Mafundisho yake tunafuata kwani?
Haya, vizuri. Siku ya Sabato wewe unaingia wapi?
Sinaingia sinagogi, kwani kuna shida gani hapo?
Ala, kwa hivyo wewe unaendaga msikiti, si ndio?
Msikiti, we, usiseme sinagogi ni msikiti.
Si mimi nasema.
Walimu wote wameshindwa kuthibitisha, wewe utaweza?
Omari, fungua Biblia.
Afungue.
Fungua.
Fungua Biblia.
Fungua Biblia.
Maelezo yake sio aya.
Wewe umesema aje?
Nimesema.
Sasa si mimi.
Hata sio.
Fungua hiyo.
Ama nimsomee. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpe maiki yako. Kumbe Biblia waliotafsiri wanatuambia sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sawa, Wayahudi ni dini, ni kabila.
Wayahudi ni dini na pia ni kabila.
Andiko gani? Andiko, ala, subiri kwanza bwana.
Andiko gani?
Subiri. Nauliza hivi, sinagogi ni nini?
Ndio. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Vizuri. Kumbe Yesu alipokuwa duniani aliingia ndani ya ambaye ni vizuri.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Na wewe ukiwa duniani, sawa, wewe ukiwa duniani unaingia wapi?
Kwa mujibu wa maelezo, Si sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni
Kwa maelezo.
ndiyo hiyo maelezo ambayo, subiri taratibu. Kwa hivyo Daudi anaingia ndani ya
Ali, sasa sikiza, Lazima nikuite niko na wewe hapo.
na usiniite. Nauliza hivi, subiri kidogo, subiri, tunaenda taratibu, tumeshaelewana.
Nenda taratibu, taratibu. Kwa mujibu,
Kumbe wewe Daudi siku ya Sabato unaingia ndani ya sinagogi, ndio?
subiri, twende taratibu. Hebu kwanza tusomee maelezo ya Biblia hapa.
Si umesoma?
Ni sawa, si tusomee hapa. Sikimbie ndugu yangu.
Oh, dibaji. Kumbe wewe pia umekubali dibaji, Biblia imetengenezwa.
Tusomee dibaji hapo. Tusomee hapo.
Wapi hapo?
Anajua nimemuonyesha.
Muoneshe. Yaani wewe Daudi tunasema unaendaga msikitini. Inna lillahi. Yaani wewe leo unakuwa unaendaga msikitini wewe. Unaingilia wapi?
Hatari sana.
Hebu mpe maiki kidogo kabla usome hiyo maelezo. Daudi, wewe hiyo msikiti unaingia.
Ngoja hapa tukimbie, asome maelezo.
Sawa, tunasoma.
Wenye kutafsiri Biblia wanasema hiyo kazi haikuwa ngumu.
Sawa. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi bana, ilikuwa kazi ngumu. Na maneno mengine walitafsirilia kama kusema sinagogi msikiti, sawa?
Kwa hivyo waliotafsiri Biblia walidanganya watu kuambia sinagogi ni nini?
Walichanganya hapo, walipiga kashishi kuambia
Kwa hivyo unatuambia Biblia inaongea nini?
nini? Watafsiri hapo katika hiyo nini?
Ndiyo, hawa watafsiri ambao ni wasomi unatuambia walidanganya kwa kusema sinagogi ni nini?
Si ndio? Hapo hawakusema mzuri.
Sisemi vizuri, nauliza ina maana walidanganya sinagogi ni nini?
Walidanganya kusema sinagogi msikiti.
Kwa hivyo wewe unamaanisha unatangazia watu Biblia iko na Biblia iko na
Nini? Kwa mujibu, subiri, tuende taratibu. Kuna kitu kinaitwa sinagogi, kuna kanisa na kuna msikiti.
ndio
Sawa eh? Hizo vitu ngapi? Tatu. Na wale ambao wanaingia kufanyia ibada huko ndani ni watu tofauti. Subiri.
Ukisikia jina msikiti ni lugha gani?
Hapo kwanza tusomee Qur'ani 22:40.
Nasema sawa, subiri kwanza.
Barua tafsiri ya Qur'an. Na hiyo siruke. Ngoja kidogo Ali.
Nauliza aje? Mimi najua mahali unaenda.
Nimetoa aya Qur'ani 22 aya 40.
Subiri.
Tafsiri ya Barwani.
Inasomwa, inasomwa, inasomwa.
Asome.
Nauliza hivi, kwa Kiswahili ukisikia msikiti ni Kiswahili, si Kiswahili?
Si ni Kiswahili?
Safi.
Ndio.
Na kwa Kizungu vizuri.
Kwa Kizungu si ni mosque?
Ukisikia sinagogi ni lugha gani?
Sinagogi.
Ni lugha gani?
Labda Kiyahudi.
Vizuri. Kwa hivyo hawa Wayahudi kwa Kiswahili nyumba yao inaitwaje?
Ndio. Hakuna sinagogi ni sinagogi. Si umeuliza naenda wapi nikakwambia sinagogi. Ngoja mzee, pole pole mzee. Sasa atusomee Qur'ani, Qur'ani 22:40.
Ngapi? Mpe asome.
Tafsiri ya Barwani.
Lakini umenifurahisha sana, Mkristo wa kwanza kukubali Biblia ina uongo. Mpe maiki asome.
Tafsiri iko na tatizo ndugu yangu.
Original iko wapi?
Nani aliyekataa? Kuna tafsiri mingi, tafsiri mingi.
Original iko wapi? Original iko wapi? Original ni gani?
Si atusomee.
Kwanza original ni gani?
Ngoja, atusomee aya, hata kupoteza muda.
Atusomee alafu useme original.
Atusomee hapa.
Si muda tunapo unajitetea wewe. Wewe mali ulikuwa hiyo una. Hiyo ya Biblia imefanywa uongo, ulikuwa unaona Chalo alikuwa hajaisikia hiyo.
Hata chalo.
Alikuwa anasema Chalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu Chalo linakuwa na uongo.
Hatari.
Soma hiyo.
22
40.
Tafsiri ya Barwani 22:40.
Soma hiyo. Daudi, nilikuwa nakuuliza kabla msomaji afike hapo.
Naam. Ehe.
Wewe hii msikiti yako ambayo umesema unaingia msikitini.
Mimi siingii msikiti.
Ala, si mmemwona huyo, hebu subiri.
Naingia sinagogi. Sinagogi zilikuwa kabla Uislamu uje, ndugu yangu.
Kwani Uislamu umekuja na nani?
Si umekuja na Nabii Muhammad.
Katoa wapi?
Sijui mali ametoa, labda utueleze. Unajua mimi si ufuati.
Saa hizi hiyo kitabu ni nani amekuja nayo hapo yenye ulikuwa unasoma?
Hii si mimi ndio nimekuja nayo.
Umetoa wapi?
Si nimenunua kwa duka zenyu.
Ala, kwa hivyo kuna mali umetoa ndio ukakuja nayo wapi?
Si ndio?
Kumbe Muhammad kaja nayo Uislamu, lakini kuna mali alifanya nini?
Alitoa sijui wapi.
Sasa hapo alitoa ndio tunataka tuende tujue ni wapi.
Hapo alitoa, utatuonyesha pia wewe.
Ndio nakuonesha, somewa hiyo aya yako.
Haya, soma.
Wewe ni mjanja kidogo sana mzee wangu. Kijana, ujanja wako ni mchache sana. Soma hiyo.
inasema a'udhu billahi minash shaitani.
Kuna kuja nayo na kuanzilisha. Muhammad hajaanzilisha Uislamu. Kaja nao. Hebu mpe maiki. Na tunasema kafanyeje?
Asome haya.
Soma haya. Mjanja wewe.
Inasema wale ambao wametolewa manyumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Ndio. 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 Na. Na. Mpe mic.
Anayo.
Tafsiri wa Qur'ani ambaye ni Al-Farsi Barwani, mwanachuoni mkubwa sana na tumemheshimu sana. Ametafsiri kwamba kuna majumba matatu, kuna msikiti, kuna sinagogi na kuna kanisa. Hiyo aya ni ya kweli ama ni ya uongo?
Aya gani?
Hiyo amesoma hapo ya Qur'ani.
Wewe umeitoa ndani ya nini? Ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Nakuuliza ya ukweli ama ya uongo?
Ni ya kweli, ni ya kweli, unasemaje?
Sema ndio ama la, ni ya kweli. Kwa hivyo kuna msikiti, kuna sinagogi na kuna kanisa.
Sawa.
Sasa wewe unataka kuweka msikiti kuwa sinagogi?
Taratibu, taratibu.
Haiwezi.
Qur'ani ndio imesema sinagogi ni msikiti ama ni Biblia?
Haiwezi.
Nauliza hivi.
Qur'ani
Subiri. Huko mimi ni yaani unaona mimi ukiniuliza swali sijifichi.
hata siwezi taka ujifiche na kutoa huko kwenye utaki kujificha.
Nimekujibu. Sasa nakuuliza swali, subiri.
Uliza swali.
Nakuuliza kilichosema sinagogi ni msikiti ni kitabu gani?
Ndio. Aya gani? Umetoa aya gani?
Aya gani? Mpe huyo nikuonesha aya gani.
Aya gani? Atusomee aya gani?
Soma hiyo. Soma hapo.
Inasema akaenda Nazareti
Soma hiyo maelezo iko ndani ya nini?
ya Biblia.
Ni Biblia sio Biblia? Soma hiyo.
Biblia inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe maiki.
Ana
Hiyo maelezo iko ndani ya nini?
Biblia iko na vitabu ngapi? Iko na vitabu mingi. Sasa nataka aseme ni kitabu gani amesoma.
Daudi. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Wewe unataka tuende kwenye tuende kidogo.
Kasoma dictionary ya Biblia.
Nani mwenye kusema dictionary ya Biblia iandikwe? Nani kuamrisha?
Ni waandishi
Basi waandishi wako na tatizo.
walivyofikiria kuandika Biblia mzima tu.
Waandishi wako na tatizo ndugu yangu.
Oh, kwa hivyo walioandika Biblia wamekosea.
Sasa kuna kuandika, kuna tafsiri, sawa? Utafsiri wa hii Qur'ani ya Barwani utapata kuna labda hawajafikiana na Farsi, sawa?
Fanya hivi Daudi.
Ndiposa subiri, wewe ukisoma unasema nisomee tafsiri ya Barwani, nisomee tafsiri ya Farsi. Mbona usisomee hiyo aya katika hiyo hiyo tu Qur'an tafsiri yake?
Sasa nikuulize swali.
Na niulize ndugu yangu,
Hiyo Qur'ani iko na lugha ngapi hapo?
gani?
Hiyo Qur'ani ile umesoma.
Si ni Kiswahili?
Na tofauti hapo kando kuna nini?
Kuna Kiarabu.
Ni lugha gani hiyo?
Nini?
Hiyo yenye iko kando.
Si nimesema Kiarabu, kwani kuna shida gani?
Ndio nauliza Qur'ani iliteremka na lugha gani?
Nieleze. Mimi sijui Qur'ani iliteremka na si wewe unasoma Qur'ani?
Haujui? Mpe huyo.
Nimempa.
12:1.
Asoma.
Usiwe kijana mjanja. Umesema hiyo Biblia ni tafsiri. Omari muitishe original akupe.
alete original hapa
Hebu tupatie Biblia original hapo.
ikiwa na Kiyahudi.
Tupe kwa sababu wewe umepotea na tafsiri jana direct. Sasa original kukurudisha kwa laini iko wapi? Soma hiyo.
Inasema Alif Lam Ra, hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Sawa. Safi. Maliza.
Inasema hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu.
Ndio. Kwa mpe maji.
Ana
Original language ya Qur'ani ni lugha gani?
Nimesikia imesomwa ni Kiarabu.
Sasa ndio nikakwambia huyo mtafsiri wa hiyo baruani aliandika Kiswahili na Kiarabu. Ili kama alikosea kwa Kiswahili, tunarudi kwa lugha, tunarudi kwa lugha na kuuliza, tunarudi kwa lugha.
Ehe. Unaniuliza ama unaelezea? Mimi mtarudi aje? Kwani nyinyi mnarudi, si mimi
Ndio tunarudi kwa lugha gani?
Kwa lugha gani? Kiarabu sio? Ama
Kwa kuwa yeye ameweka hapo kando, kama alikosea ndio turudi kwa original scripture.
eh? Na sasa mwenye kuteremsha Qurani kwa Kiarabu, hakuna lugha nyingine anajua isipokuwa Kiarabu.
Ulikuwa unataka ateremshe na lugha gani?
Eh?
Ulikuwa unataka ateremshe na lugha gani?
Kuna lugha nyingi.
Ndio, Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Wewe unaonaje ungekuwa Mmeru alafu teremshiwe Kiarabu?
Eh? Haingeweza, inge make sense.
Asante sana. Kwa kuwa Muhammad alikuwa Mwarabu, ndio maana yake akateremshiwa nini?
Ndio. Ndio.
Sio ndio.
Kwani yeye ndio mtume peke yake? Kuna watume wengi wametangulia.
Nani? Kama nani?
Torati kateremshwa kwa lugha gani?
Kama nani?
Kama Musa.
Kapewa Torati na lugha gani?
Ndio nakuuliza, kateremshwa kwa lugha gani?
Ndio wewe nakuuliza, Musa amezaliwa wapi?
Subiri.
Taratibu tu.
Nimeuliza.
Sawa, Musa amezaliwa nchi gani?
Musa kapewa Torati dogo taratibu.
Amezaliwa nchi gani?
Kapewa Torati kwa lugha gani?
Ndio nakuuliza hivi, alizaliwa wapi?
Sina habari mahali alizaliwa.
Haujui? Chukua maiki Omar.
Haya, chukua mic.
Unajua Daudi wewe ni mjanja sana. Wewe unadhania ukisema Musa alizaliwa Misri kwa Waarabu mimi nitafaidika? Siwezi kufaidika chochote rafiki yangu. Na wote waliteremshiwa na vitabu na Kiarabu kwa sababu walikuwa Waarabu. Kwani Iraq kuna Wameru? Hebu mpe maiki. Mahali Ibrahimu ametoka kuna Wameru?
Kwani kuna wanini?
Kuna nani huko?
Ni kuna Waarabu.
Hebu mpe maiki huyo sasa.
Anayo.
Sasa kumbe wewe unakimbia kimbia nini? Ulikuwa unachokimbia ni nini? Yesu peke yake ndiye alipewa Aramaic language. 5:10 Mathayo. Sikiliza Aramaic language.
5 ni 10 Mathayo
Ndio. Na hiyo Kiswahili unaongea imetoka kwa hiyo Aramaic language na Kiarabu na Bantu. Soma hiyo.
5:10 Mathayo inasema heri wenye kuudhiwa.
Ndio. 10:5.
10:5 Sadakta.
Ndio. Ehe.
10:5 inasema hivi, hao thenashara
Ndio. Sikiliza vizuri, hao thenashara mpe. Hiyo ni lugha gani?
Hii tafsiri imesema Kiarabu. Thenashara Kiarabu.
Subiri kidogo. Hiyo ni lugha gani?
Kiarabu.
Ala, kumbe ndani ya Biblia kuna lugha gani?
Kuna Kiarabu, kwani kuna shida gani hapo kuna Kiarabu?
Haya, mpe maiki huyo. Kumbe hata Yesu aliteremshiwa na Kiarabu.
Sasa sitaki tutoke mahali tulikuwa. Wewe umesema sinagogi msikiti, umeshindwa kuthibitisha.
Sio mimi, sio mimi.
Subiri, umesoma kamusi ya Biblia.
Usinisingizie. Ya nini? Kwa hivyo kamusi ya Biblia, nani ali?
Nani aliamrisha kamusi iandikwe? Nani ameamrisha kamusi kaandikwa?
Waandishi ambao waliandika Biblia.
Basi, na waliamrishwa na nani?
Mpe huyo.
Haya, nayo.
Hebu soma hapo waliamrishwa na nani?
Hebu badilisha kidogo.
Mpe msoma hapo.
Ilimaji inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ehe. Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu.
Ndio. Au hebu mpe. Kumbe walikuwa wanafanya nini?
Si wanafikiria. Kwa hivyo hata sinagogi walifanya nini?
Kumbe maneno walifikiria.
Walifikiria tu sinagogi si msikiti ndugu yangu.
Oh, wakasema ni nini?
Kwanza Wayahudi ndio wanaingia kwa sinagogi.
Uliza swali lingine.
Sawa, subiri.
Sawa, uliza swali lingine.
Wayahudi ndio wanaingia kwa sinagogi. Yes.
Sawa, uliza swali lingine Daudi.
Hapa tumeelewana.
Wewe uliza swali.
Kwa hivyo kusema sinagogi msikiti hiyo ni hatia.
Wacha rarua Biblia.
Siwezi rarua.
Rarua.
Mbona nirarue? Hiyo tuelewe.
Uliza swali lingine.
Okay. Sasa kwanza tumeona ya kwamba
Ehe.
mtu wakati hapo uhai matendo yake anaambatana nayo kaburini. Akiwa ni mwenye haki basi matendo yake yatahukumiwa kupitia.
Mpishe huyo Mkristo akae hapo chini. Mpisheni hapo nyuma. Mpishe huyo mzee.
Njoo hapa mzee.
Yuko wapi? Ehe, uliza swali lako.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba wakati umesafiri ama umeingia kaburini, matendo yako yanakufuata.
Ndio. Ehe.
Sasa katika hali ya kusema ati labda unamuombea mtu,
Auliza swali huko aturudi, uliza swali.
huko ushaelewa, huko umeelewa.
Uliza swali wewe, uliza swali. Una swali?
Nina swali.
Hebu mpatie Chalo kidogo, ulize swali moja. Si umelamba kwanza, mpe Chalo. Chalo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naam.
Asante. Karibu kwa mkutano. Unaitwa Charles nani?
Sio Charles,
Chalo nani?
Pastor Alphonse Chalo.
Uko na swali gani leo Chalo?
Jana tulikuwa tunaongea juu ya sword verse.
Na tukafika mahali hiyo sitarudia kwa leo, lakini niko na swali tofauti kidogo.
Sawa, uliza swali lingine. Uliza hiyo tofauti.
Swali la leo ni kuhusu scale verse. Scale verse in Quran.
Aha. Aha.
Ukitaka utasoma Quran sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9. Tusomee.
Msomee Charo, ulize swali. 7:8.
Nasema Qurani 7:8 na 9.
Aha.
Haya, acha nimsomee kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema na siku hiyo kipimo kitakuwa sawasawa kabisa, ni cha kulipiwa wala mtu amali zake.
Ndio.
Inasema basi watakaokuwa na uzani mzito hao ndio watakaofaulu.
Ndio. Mpe Charo.
Na pia tusomewe Quran sura ya 23 kuanzia mstari wa 102 hadi 103.
Patia kusomea.
Inasema ama wale ambao mizani ya amali zao nzuri itakuwa nzito, hao ndio wenye kufaulu, na wale ambao mizani yao itakuwa nyepesi, hao ndio waliozitia hasara nafsi zao.
Mpe mic.
Pia tusomewe Qurani sura ya kwanza sura ya 101 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 11.
Ngapi? 101.
Sura 101 mstari wa 6 hadi 11.
Haya, uulize swali. Unajua umetoa maandiko mengi.
Ndio sasa nauliza swali.
Mpe akusomee. Wacha akusomee, uulize swali Chalo. Na Chalo, nilikuwa nataka ungeniambia pia wewe kama umenifanya haraka kidogo man.
Inasema hivi, msiba ugongao nyoyo, yaani kiama.
Ehe. Ehe.
Msiba ugongao nyoyo ni upi huo?
Ndio.
Inasema ni jambo gani litakalo kujulisha hata ukaujua ni upi huo msiba unaogonga nyoyo?
Ehe.
Inasema siku ambayo watu watakuwa kama madudu, watoto wa nzige waliotawanywa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Inasema na milima itakuwa kama sufu zilizochambuliwa zikawa zinapeperuka.
Ndio.
Basi yule ambaye mizani yake itakuwa nzito,
Aha. Ama endelee Chalo.
inasema huyo atakuwa katika maisha yanayopendeza, na yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, huyo maskani yake yatakuwa katika huo moto.
Ndio. Ehe. Malizia.
Inasema ni jambo gani litakalokujulisha hata ukaujua ni nini hiyo haiwai?
Ehe.
Inasema ni moto wakao kwa ukali kweli kweli
Mpe mic.
Sasa kulikuwa tunaweza first tumesoma za Quran zinaelezea vizuri about scale verse.
Ndio.
Na kuna hii swali nataka tukuwa tuna discuss for a few minutes remaining. Biblia nayo inaongea, iko na contradiction, yani haisemi vile Qurani inasema directly.
Biblia.
Biblia
Kwa hivyo iko na contradiction.
yani kuna contradiction iko mahali, na nataka tuiweke dhahiri tujue matendo yetu tutatufanya tuingie mbinguni ama ni neema ya Kristo ndio itatufanya tuingie mbinguni?
Hebu kidogo. Hiyo ndio swali.
Hiyo ndio swali.
Haya. Abdulrazaki kuja ujibu hizo, lakini kabla, hebu Muislamu kunja ngumi. Sikiliza, huyu ni kasisi wa kanisani anasema Biblia iko na uongo na inagongana. Kunja ngumi Muislamu. Nataka yani Waislamu hapa nyinyi mnakataa kupiga takbiri, kuna watu wako makaburini wanatamani wangekuwa hai wamtukuze Mwenyezi Mungu. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar
Takbiri Waislamu. Hamjakula au nini ndugu zanguni? Tunatukuza Mungu. Kama ni mziki kweli mungekuwa ama TikTok mnaangalia kitu, ungekuwa una smile kweli.
sana.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu tukuluka, yani kohoa kidogo Muislamu. Kunja ngumi. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbiri. Takbiri. Huyu ni mchungaji kanisani huyu. Amekubali Biblia ina uongo na ikaharibiwa. Sasa subiri, usiinue mkono kama traffic. Hapa hakuna gari. Abdulrazaki kijana anauliza kwamba watu wanaingia paradise kwa neema ya Yesu au kwa matendo yao. Hebu mjibu hiyo swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala Akifanya mema atalipwa hayo mema anayofanya. Mpe huyo 385. Kabla sijakutolea andiko, kwanza ninakuelezea vizuri kabisa.
385.
Ndio.
Inasema hivi, kila nafsi, kila nafsi itaonja mauti.
Ndio. Unasikia kwanza, kila nafsi itaonja mauti. Every soul shall taste death. Everybody will die. Kila mtu lazima atakufa. Ndio.
Inasema bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama.
Mpe maiki.
Ana
Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama watu watapewa ujira wao.
Ujira wao.
Mpe maiki. Ujira yani yale wameyafanya.
inasema na aliyewekwa mbali na moto
Ndio. Aliyewekwa mbali na moto
na akaingizwa peponi, basi amefuzu, amefaulu kweli kweli.
akaingizwa peponi. Ndio.
Inasema na maisha ya dunia hii si kitu ila ni starehe idanganyayo watu.
Mpe maiki.
Ana
Kwa hivyo wewe ukiingia peponi wewe umefaulu. Unaona ndugu yangu?
Naam.
Sasa utaingia peponi namna gani? Lazima Mwenyezi Mungu aangalie kwa mizani vile umetoa hiyo mizani yako ikiwa mzito. Yaani wewe kama umefanya amali nzuri na ile madhambi kidogo umefanya Mwenyezi ukatubu, Mwenyezi Mungu akusamea. Sasa mizani yako ikiwa nzito wewe kwa ile amali umefanya, ile matendo yako ndiyo itakaye kuokoa wewe.
Lakini kuna kitu nataka niongee dhahiri hapa.
Ongea.
Kulingana na sisi, mimi nikiwa Mkristo, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima.
Sikatai bwana, unaitwa nani? Chalo.
Alfred Chalo.
Alfred Chalo. Unajua kwa Biblia kuna maandiko ya Yesu mengi sana ambaye ameyafundisha. Wewe unafuata mafundisho ya Yesu?
Ndio nafuata.
Yesu anasema lazima ufanye matendo mazuri wewe, sio kuamini ya kwamba yeye ni njia ndio itakupeleka peponi. Anakuambia wewe Mkristo lazima ufanye mema ili upate uzima milele. Unajua hivi ama hujajua?
Hebu tusomewe kwanza.
Kidogo kabla hujasomewa, mimi nakwambia hivi, wewe umesema ya kwamba nyinyi hamwamini mambo ya kutenda tenda.
Naam. Naam.
Ati wewe ukiamini Yesu ni njia na uzima, basi utakwenda wapi?
Njia, kweli na uzima.
Utakwenda wapi?
Utaenda mbinguni.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Ni Yesu Kristo.
Mpe huyo usikie. Hakuna mambo ya shortcut kwa mbinguni. There is no shortcut to heaven, my friend. Matthew chapter 19 verse 16. Simple and clear.
Mali Mathayo
Waxuu sheegay maskaxda ayada inta ku hayna oo u bixinayna. Macnaha kaniisada meel loo sheegaa wax lee camal malaha kulaha. Isku rumeeya Nabi Ciisa dhiigiisii baalkii baa dambigiisii dambigiina idin dhaqi. Yani dhiiga Nabi Ciisa ayaa dambigooda dhaqay leeyihin. Bas waa iska haysaa. Camal malaha kulaha. Jannadu waxaa weeyaan laakiin Nabi Ciisa idin bashaala qaadi. Waa camalkaa samaynaysiin kulli waxay matalaysa. Nabi Ciisa sababtiina dhintay markii dambi ma lihiin saasaa loo sheegaa kaniisada. Badriga saas u dhaha dambi ma laha ayaga. Maxaa Nabi Ciisa ayaa u dhintay kulaha. Inna lillahi wa qalbiyi soo maandiko.
wa ina ilaihi rajiun. Inasema natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Rudia tena asije.
Inasema, Mwalimu mwema, nitende jambo gani njema ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mpe maiki.
Ana
Pastor Chalo.
Naam.
Kuna mtu alimuuliza Yesu afanye tendo gani jema ili apate kurithi nini?
Uzima wa milele.
Kwa hivyo ili mtu arithi uzima wa milele lazima afanye nini?
Yaani anauliza ufanye nini njema nirithi uzima wa milele?
Ndio. Kwa hivyo ili arithi uzima wa milele anatakana afanye tendo gani? Akirudia tena.
Sasa Yesu hapo chini ndio anaelezea.
Rudia tena.
Wacha Yesu anaelezea hapo chini.
Wewe sikatae.
Wacha kuingia kwa hiyo tu.
Pesa endelee. Kwani mimi nimetoa andiko. Yaani unajifanya mjanja unajua kuliko mimi. Hata pale chini mimi najua inasema nini. Endelea na andiko.
Inasema natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Akamuita kwanza, a good teacher, what can I do to inherit eternal life? Ndio?
nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Usifikiri tumekuja hapa kubahatisha. We have not come here, my friend, to joke. We have not come here for joking. We are not joking here.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Ndio?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Mpe maiki.
Anayo
Yesu alimwambia akitaka kuingia uzima milele ashike nini?
Amri.
Amri. Unajua sio amri?
Nazijua zote zikiwa 10.
Sijakuuliza 10. Hapa haijaandikwa 10.
Amesema tusishike
Amri na amri kuu ni kumpenda Mungu na moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote.
Amri ya iliyo kuu ya kwanza ni ipi kwanza? Yesu amefundisha amri ya ile ya kwanza. The first commandment.
Mpende Mungu, love the Lord your God with all your heart, soul, mind and strength.
The first commandment. Hapana, you're wrong. No. Hapana.
And the second is like the same, love your neighbor as yourself.
Hapana. You are wrong. It is not like that.
It's like what?
Which is the first commandment? I'm asking you as a pastor. So wewe umesema ni pastor.
Naam.
Which is the first commandment according to the teachings of the Bible? The first commandment. Tell me.
Unauliza from which context?
Nauliza kulingana na Yesu. Yesu amefundisha watu amri iliyo kuu, the first commandment. Which is it? I want to know from you. See, you are a Christian. Ndio.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Fanya juu hapo. Amri iliyo kuu ni kumjua Mungu ni ngapi?
Sio hiyo, soma hapo chini tusikie amri.
Waislamu takbir. Anapinga Yesu. Mpe huyo maiki.
Soma tusikie amri sasa.
Mpe maiki.
Au angesoma amri.
Anapinga Yesu. Chukua maiki.
Angesoma amri, asome amri sasa.
Msomaji, chukua maiki, unajua.
Ninayo mwalimu wangu.
Mwalimu, huyo anapinga Yesu.
Niko.
Yaani Yesu ndiye anajibu, anasema amri ya kwanza, the Lord your God, the Lord is one. Huyo anasema sio hiyo. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yaani lazima uwe Mkristo ndio upinge Yesu. Lazima ili upinge Yesu lazima uwe Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo kama wewe unapenda Yesu. 10:31 hata Yesu alisema vizuri.
10 10
10:32 Mathayo chap chap. 10:32 Mathayo.
10:32 Mathayo
Ili uwe Mkristo mzuri lazima upinge Yesu. Huwezi kuwa Mkristo kama upinge Yesu, ndio?
inasema basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu,
Ukimkiri wewe mbele ya watu Yesu kama hapa hivi, ndio?
nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Maliza.
Inasema bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Kama huyu anaonekana Yesu kabisa anakataa amri hiyo. Yesu amefundisha anakataa, ndio?
inasema nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Takbir Islam.
Allahu Akbar.
Ye, mpatie mic.
Ana
Sasa hata haikusoma sheria yenyewe.
Pastor, ngoja usiongee kwanza. Usiongee. Usiongee.
Sheria yenyewe haikusoma na sasa unasema nakataa Yesu.
Sasa mimi sikusoma, sikuenda shule. Wewe umeenda shule, si ndio?
Haikusoma sheria yenyewe na unasema nakataa Yesu.
Sawa, nimekubali mimi sijasoma.
Mimi sijakataa Yesu.
I know nothing. I want to know from you.
Mimi sijakataa Yesu tafadhali.
Hujakataa Yesu?
Ndio maana nasema haukusoma sheria vile unasema.
Haya, mpe huyo. Mwalimu.
Asome sheria yote tusikie.
Sawa. Anasema hajakataa nani? Hebu kama wewe ni Mkristo inua mkono juu.
hajakataa Yesu,
Hapo ndio naingia fupi sasa. Hebu kama wewe ni Mkristo inua mkono juu. Ukuwe mshahidi hapo. Kama wewe ni Mkristo inua tu mkono wako juu. Huyo anasema hajakataa nani?
hajakataa Yesu, ati Yesu.
Anasema hajakataa nani? Sikia sasa. Mwalimu, soma kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16.
Sikieni Wakristo sasa. Hii ataruka tena saa hii. Ni mjanja kwa mdomo hawa watu wanajisifu sana kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu Mwokozi wetu. Haleluya. Lakini ikifika kwa maandiko anaruka. Lakini kwa midomo Mkristo mambo ya Yesu kwa midomo hutamweza.
Kabisa.
Atakwambia napenda Yesu, nalala na Yesu. Wewe inna lillahi. Ati natembea na Yesu wewe sasa kama mzee umekosa unasema unatembea na Yesu. Ati nalala na Yesu. Bado unalala na Yesu wewe. Hawa watu kwa midomo, Wakristo kwa midomo kwa Yesu hutawaweza, lakini ukitaka kumweza Mkristo toa andiko tu utamweza.
Kabisa.
Soma andiko.
Aya inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio inaingia Ndio. Kama mpe maiki Bwana Chalo. Bwana Chalo, tunaambiwa desturi ya Yesu, his custom, kawaida yake alikuwa anaingia wapi?
Na kuna kitu nakuuliza wewe.
Sikia. So unaona? Waislamu takbir.
Haujasoma
So unaona sasa?
bado, haujasoma ile sheria nilikuwa nakuambia.
Kabla ya sheria kwanza ujue hii.
Umeruka sasa. Umeruka tafadhali.
Mpe maiki.
Soma sheria vile inafuatana tujue sheria.
Mpe maiki.
Tunataka kujua sheria vile inasema.
Unaona Wakristo vile ni wajanja.
Sana.
Ili uwe Mkristo mzuri mjanja, lazima ukatae maneno ya Yesu. Hata kumtolea hiyo sheria ataruka tena saa hii. Ataruka tu, atageuka. Hawa wanageukaga ni Wakristo. Yaani Mkristo Yesu anamtambua kabisa. 24 24 Mathayo. Yesu anawatambua hawa. Wale alijua watatokea watu kama hawa. Watadai hao ni wa Yesu. Ati ndio wa Yesu ni ndio mwanangu. Haleluya. Nidahonokire Yesu we. Ne mwathani wakwa. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tigai kwaria ũhoro ũcio. Tigai akothanga namo.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Soma andiko mwalimu nisike.
Aya, nasema kama ilivyoandikwa inasema hivi. Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mpe mic Italo. Yesu alitabiri, alijua. Alisema watatokea nini?
Mimi sio Mkristo wa uongo.
Takbir! Waislamu ndio kweli kwa Biblia kama wewe uko nayo ile tukuamini. Sababu hatuwezi amini mdomo wako ama ni mdomo kwa
Kuna Wakristo wa kweli by the way.
Andiko.
Na kuna wafuasi wa Yesu wa kweli.
Proof, evidence. Can you give me evidence?
Mitume wote ni manabii wa kweli. Mimi ni nabii wa kweli nashuhudia Yesu in 21st century.
Kwa hivyo hauna andiko. Unajitetea tu kwa ndio.
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Marko mahali tulikuwa chapter 12, tusome sheria.
Haya, mpe mic. Mpe mic.
Marko 12, tusome sheria.
Wale washakuelewa. Chukua mic msomaji. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mwelewani tu, ukiona naongea sana ndiko hana.
Ameishiwa.
Lakini kwa midomo Mkristo hutamweza. Haleluya, nimeokoka. Yesu ameniokoa. Alinitokea usiku. Jana usiku nilikuwa nimelala. Yesu alinitokea ndoto. Wewe unaona uongo mingi hao, ati Yesu alimtokea. Uliona Yesu wapi?
Hatari.
Yaani Mkristo lazima aongee mambo ya kichwa ndio aaminiwe, lakini andiko hapana. Kwa hiyo Ukristo imetengenezwa na ujanja ujanja, lazima udanganye watu hapa. Yaani ugeuze sauti, unyonge sauti. Haleluya! Unajua siku moja wewe kwa bibi yako, hata ukienda kumwambia bibi yako nataka uniletee chai, si atakimbia. Sasa hiyo ni lugha ya kazi.
Sana.
Wakristo wasio ujanja, takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu nishike Waislamu, najua.
Wakristo wanaita mimi kafiri.
Wewe ni kafiri.
Eh?
Ah, huyu bwana ana maneno mazito hivi.
Swali langu liko hapa.
Hebu uliza hiyo swali.
Mimi kwanza huwa sipendi Wakristo kwa kuwa wengi wao huwa wanatumia manabii wa uongo.
Ah,
Na wengi wao huwa wanatudanganya kwa matelevisheni, ukora mingi.
ndio.
Hiyo ni ukweli, kwa matelevisheni wanatudanganya, oh, tuma pesa, tuma pesa, nimeongea na Mungu, Mungu amesema tafanya hii, tafanya hii, Yesu. Na hizo zote tunajua ni uongo.
Nani wanasemanga Wakristo
Wanajiita maprofet, wako wengi matelevisheni unaona.
na wanatumiangwa?
Hizo ni yao kati yao na Mwenyezi Mungu, sisi tuwezi jua, lakini kwangu mimi hujua ni uongo.
Kama wanatumia sherehe, wache hiyo pesa ikuliwe tu, kwani kuna shida gani?
Swali langu ni
Wewe ushaituma pesa yako?
mbona niibiwe bure na najua nani na Mungu?
Wacha wale waibiwe. Sawa.
Swali langu liko hivi.
Swali.
Nyakati nyingine nilisoma Biblia
Sasa wewe kafiri unasomea nini Biblia?
ili nijue kuhusu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliniumba.
Haya, ukapaa Biblia inasemaje?
Biblia iliniambia ya kuwa kuna vyakula ambavyo sisi kama binadamu hatupaswi kukula.
Ndio. Aha.
Yalikuwa katika sheria ya Musa.
Asante.
Chakula hivi ni kama sungura,
Kama sungura.
sungura, nguruwe,
Aha.
sungura, nguruwe.
Aha.
Kwa Uislamu, swali langu laenda hivi, kwa Uislamu waruhusiwa kula chakula kama hizi?
Ndio. Ngoja, we kafiri, kwa nini umekubali ile verse ukachagua kusoma Biblia? Kwa nini ukusoma Qur'ani na unatafuta ukweli? Mbona unabagua vitabu?
Yangu iko hivi. Mimi mwenyewe,
We ngoja kidogo, unajua kuna vile mimi nakuona. Inakuwaje we kafiri usome Biblia ukubali hiyo verse ukuje uulize Muislamu swali? Kwa nini wewe, na nikikuuliza kwa nini unasema unatafuta ukweli? Kwa nini ukweli hiyo hukuitafuta kwa Qur'ani?
wacha nikupe jibu langu.
Hebu lete hiyo jibu.
Unajua Biblia siku hizi inapatikana kila translation, kila mahali, kila mtu anayo.
Hata Qur'ani ni hivyo.
Lakini Quran mingi mimi hupata imeandikwa na Kiarabu wasielewi.
Hebu msongeshe hiyo hapo na msongeshe baruani tuone hiyo ni lugha gani. Songesha hiyo hapo Farisi, songesha baruani. Kama kuna Nasr Hamis msongeshe, kama kuna Mayunga so weka yote hapo, alafu atuambie ni lugha gani hizo. Wewe uko na mapendeleo, kwa nini unakimbia tu kuangalia Biblia? Kwa nini?